Ni msako dhidi ya dawa za kulevya katika kaunti ya Kilifi. Maafisa wa usalama hawakumsaza yeyote hadi hata kuingia katika nyumba za wenyeji na kupekua kila kona. Ukiwa msako uliozinduliwa siku 3 zilizopita kuwakamata sio wanaotumia dawa za kulevya pekee bali pia wanabiashara wa mihadarati. Kwa sasa kliniki ya Methadone mjini Malindi kila siku inahudumia zaidi ya watu 150 wanaougua madhara ya utumizi wa dawa za kulevya.
All those people who are our youth who are hooked to drugs, we encourage them to use that facility. I think as it stands now, we are doing over 150 youths daily.
Kwa sasa kaunti hiyo inalenga kuongeza huduma hizo hadi katika hospitali ya Kilifi.
For those who will go through the whole program and they are totally cleansed of these drugs, we are going to make sure we put them in a group and facilitate them so that they can start other alternative ways of earning their livelihoods.
Hayo yanawadia siku chache baada ya serikali kuzindua mradi wa kukabiliana na dawa za kulevya katika maeneo ya pwani, kando na kubuni miradi ya kurekebisha tabia kwa walio na uraibu wa matumizi ya mihadarati.